Naam, big up sana. Tumekutana na mwanamuziki mkubwa wa tarafa la Fizi, mji wa Baraka, ambaye anaitwa Babu Johnson. Sijui atakwenda kutuambia namna gani kwanza anakwenda kuipokea uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mahala hapa leo ndani ya mji wa Baraka, yeye kama legenda wa malejenda, msanii wa wasanii wa tarafa la Fizi, lakini pia mjini Baraka. Bana, sijui unasemaje?
Yeah, asante sana.
Nguvu ipo?
Nguvu ipo ndugu yangu.
Sijui unahisi kwanza namna gani baada ya kuwepo na uchaguzi huu wa kiongozi wa Baraka Flava ndani ya mji wa Baraka?
Yes, mi nachukulia tu ni barida, pia nachukulia ni hali geni kwangu mimi kwa sababu naona ndio kitu ambacho kimepokewa kabisa. Nimekuja kuona kwamba ni kweli kabisa shosho, changamoto ipo, ni kweli. Yeah.
Na wasanii ni wengi, machipukizi, malejenda kama nyinyi. Sijui unaweza kuwa na nini ya kuambia wale wanamuziki ambao wanakuwa ni machipukizi, hususani kutokana na vitendo vya uchaguzi ima vitendo vya viongozi ambao watakwenda kuchaguliwa kwa siku ya leo.
Yes, nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo, na pia kwa wasanii ambao ni machipukizi na wale ambao ni malejenda wenzangu, mtu ambaye hatasikia hii neno ambayo nitaongea, yani itakuwa ni mistake kwake, itakuwa ni hivyo. Ila kama mimi naweza nikawaambia wasanii wenzangu ambao ni malejenda na wale machipukizi pia, ila mimi nimekuja kuona watu ambao wameharibu kazi sana ni wale machipukizi, kwa sababu wale machipukizi ndio watu ambao hawaelewi kitu ambacho wanachofanya cause naweza nikaongea hivyo. Yes.
Na utakuwa na ujumbe gani wa kuambia kiongozi ambaye atachaguliwa kwa siku ya leo? Ujumbe gani?
Kwa kiongozi ambaye atachaguliwa kwa siku ya leo, kitu cha kwanza cause ajifahamu kwamba yeye ni mzazi, na hatuwezi tukachagua mtu ambaye sio mzazi, kwa sababu hauna mke, hauna mtoto, hauna familia, eti wewe unataka wewe wakuchague, wakati watu ambao wanakuchagua kuna watu ambao wana mafamilia, wana watoto, wana wake. So kuchagua kiongozi pia ni akili, ni akili pia. Ila kiongozi ni yule mtu ambaye tunaweza tukasema responsable. Na nikisema responsable, si unaona hata sisi wasanii pia usituone hivi mani, kuna wengine hatueleweki mani, wengine hawaeleweki kabisa yani. Utawaona tupo tupo tu, kila mtu amezaliwa na mzazi wake na kila mtu ana akili yake cause kwa kusema mtu mmoja kuendesha hii ni kama kizazi cha nyoka yani, tuseme hivyo cause yani itakuwa ni kazi kabisa yani, itakuwa ni kazi. Kwa hiyo naweza nikamwambia kiongozi ambaye atabahatika kwa kupita aangalie vile ataongoza kizazi chake, kwa sababu cause mimi niko independent, sina sehemu yoyote ule, kwa sababu mimi nimeanza mambo yangu wote hawakukuwepo mpaka kwa leo. Yoyote ambaye atapita cause yes, tuko pamoja.
Johnson, katika mchakato mzima wa kuwatafuta wagombea, kwa nini wakugombea Johnson na wewe ni baadhi ya mtu ambaye umeuanza mziki ndani ya mji wa Baraka?
Yes, mimi sikutaka kugombea kwa sababu kuna watoto wengine ni vichwa nundo. Yaani mtu ambaye ameshindikana kwao, unataka kwamba mimi nigombee niwe muongozi wake. Hicho kitu haki make sense kwangu. Kwa hiyo mimi nimechukulia tu ni barida, nikasema kwamba wafanye uongozi wao, kwa sababu mimi nilivyoanzaga mziki, baada ya kuanza kuchagua hizo kamati ndo nimeona mziki umeharibika kabisa. Lakini wakati hatujawa na kamati hapa kuanzia Goma, Bukavu, Uvira, mziki ulikuwepo hapa Fizi. Ya, mziki ulikuwepo hapa, lakini kwa sababu hapa tuna watu ambao hawajua wanafanya kitu gani cause ni hivyo tu mwanangu, sinione nimecheka, yani naweza nikacheka na kitu ambacho kimenishangaza cause yeah, inawezekana.
Naam, Johnson, kupitia jambo hili sisi tunakushukuru, na labda unaweza kuwa na nini ya kuambia umati wote ambao unakutizama kwa muda huu, lakini pia wale wapendelevu wa game lako la mziki.
Yeah, na mimi naanzia kwanza kwa wapendelevu wa mziki wangu cause yeah, naweza nikakosea kwa watu ambao wananisikia, lakini kwa wapendelevu wa mziki wangu wanaweza wakanielewa, kwa sababu cause huwezi kusikia kitu ambacho hauelewi. Cause na watu ambao wananielewa na watu ambao wananisikia. Kwa wale watu ambao wananielewa, kitu ambacho mimi nataka kuongea ni kusema kwamba tunataka mabadiliko. Cause nikisema miaka ambayo mimi nimeshafanya kwa huu mziki wa Baraka Flava, Wote hao ambao nawaona hapo wamejaa maukumbi ni wote walikuwaga ni mashabiki wangu kipindi hicho, lakini kwa leo tumechangia kazi. Kwa hiyo ni kusema kwamba watu wamechangia kazi. Naweza nikawa mimi niko na metie yangu kiufupi, kisha nimezaa mtoto wangu, kisha nataka na mimi mtoto wangu ajue ile kazi ambayo mimi ninayo. Cause mimi nachukulia ni barida, na kwa wale ambao wananisikia, wasiponisikia wataendelea kubaki kama hivi hivi wanavyoniona, afu kesho na wenyewe wataambiwa na vizazi vingine, kwa sababu sijui kama hiki ni kizazi cha ngapi kwa huu muziki ambao tunaufanya sisi, ila kesho na wao watakuja kuambiliwa na vizazi vingine kwamba eti kwamba na nyie mlifanya nini. Kama leo unasikia BABU JOHNSON kwa nini haendelei? Kwa hiyo tunataka sasa maendeleo yao tuyafanye nini? Tuyaone. Yes.
Okay, Johnson, tunakushukuru kwa hili.
Na mimi nimeshukuru pia.